Za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala haya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ikiwa ni mfululizo wa makala ambazo lengo lake kuu ni kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ninayekuletea makala haya ambayo kwa siku ya leo yatakufahamisha maana halisi ya ushirika na umuhimu wa wafugaji hususani wanaofuga ng'ombe wa asili kujiunga katika ushirika wa wafugaji ili serikali iweze kufahamu idadi ya ng'ombe walionao pamoja na mahitaji yakiwemo ya majosho na kuboreshewa mazingira ya ufugaji. Katika kuhakikisha ushirika wa wafugaji unaimarika kote nchini, wataalam kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi akiwemo kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika wanafika mkoani Ruvuma na kukutana na mkuu wa mkoa huo Bi Christina Mndeme na kumwelezea nia ya kuanzisha ushirika katika mkoa huo, hatua ambayo mkuu huyo wa mkoa amepongeza juhudi za wizara ili wafugaji waweze kutambulika kupitia ushirika wao na kunufaika kupitia mifugo yao.
Hili ni wazo zuri sana. Sisi sote hamna mtu ambaye hajui umuhimu wa ushirika, kwa sababu tunapokuwa katika ushirika, tunapowakutanisha wananchi kwenye ushirika, tunawaweka sehemu ambayo wanakuwa na sauti moja, wanakuwa na sauti moja, wanakuwa pia wanaongelea masuala mbalimbali likiwemo swala la masoko ya bidhaa wanayoisimamia. Lakini vile vile katika ushirika inakuwa ni sehemu nzuri hata wao kupata ushauri wa kitaalamu, kwa sababu hawa ni wafugaji. Kwa hiyo tukiwa katika ushirika, sio tu katika masuala mengine mengine, lakini hata kuwafikia, kuwapa ushauri wa kitaalamu inakuwa ni rahisi kuliko kuwacha wakitembea kila mtu vyake. Wafugaji wanaofuga ng'ombe wa kienyeji kikawaida, na sio siri, kila mtu anafahamu, ni watu ambao wametawanyika. Wametawanyika sana wafugaji hawa. Ndani ya mkoa wa Ruvuma sisi tuna wafugaji wengi wanaofuga ng'ombe wa kienyeji, lakini wametoka mikoa mbalimbali. Tunao wafugaji kutoka mikoa ya Manyara, Arusha, Mwanza, Simiyu, Geita, wote tunao hapa. Sasa jaribu kufikiria wametembea ni umbali wa kilomita ngapi huko walikotoka mpaka kufika Ruvuma, na wameenda mpaka mpakani, vijiji vya mpakani na nchi jirani. Kwa hiyo ni wafugaji ambao wao wanaangalia malisho. Ni jukumu letu sisi kama serikali kuwaweka pamoja na kuwakumbatia. Tunawakumbatiaje? Ni kama hivi sisi Ruvuma tukasema sasa tunaweka kwenye vitalu. Kwa kweli sisi tuliamua kabisa, na tumeanza na wilaya ya Tunduru, na sasa tunaendelea na wilaya ya Namtumbo, na baadaye wilaya ya Songea, na baadaye mkoa mzima, kwa lengo la kuwaweka wafugaji wote katika vitalu. Kwa nini tuliamua kuweka katika vitalu? Tuliamua kuweka katika vitalu ili sasa kila mfugaji awe na eneo lake mahususi ambalo tumemgawia, ataweka makazi, atafuga na atalima.
Ili kuhakikisha ushirika wa wafugaji katika mkoa wa Ruvuma unatekelezwa kwa madhumuni yaliyokusudiwa, wataalamu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika wanakutana na viongozi wa ngazi ya mkoa huo wanaohusika moja kwa moja na sekta ya mifugo ili kuwapa elimu na umuhimu wa ushirika kabla ya kuwafikia wafugaji wa ng'ombe wa asili.
Ukimwachia mtu katika association anakuwa na wigo mpana, yani wanakuwa kile kikundi kinatoa maamuzi ya kwake, serikali inashindwa kuingilia. Na hawa wafugaji kila mara wanakuwa wanalalamika, wanaijia tena serikali, wanataka maeneo ya malisho, wana migogoro, wanaijia serikali.
Kwa hiyo ushirika ni yule kitu ambacho kiko katika uwazi zaidi. Kila kitu kinachofanyika katika chama, yule mwanachama, maana yule ndio bosi wa kile chama.
Baada ya elimu hii ya ushirika na umuhimu wake, wataalamu hawa kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Tume ya Maendeleo ya Ushirika wanafunga safari hadi katika kijiji cha Mkoela kwenye ranchi ya Leleshi iliyopo katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma ili kujionea baadhi ya wafugaji wa ng'ombe wa asili wanavyofanya shughuli zao za ufugaji kabla ya kuwapatia elimu juu ya muhimu kwa wao kuwa katika ushirika na serikali iweze kuwasaidia ili wanufaike kupitia mifugo hiyo pamoja na uwepo wa huduma muhimu kupitia ushirika wao.
Kinga omatengo nekeleke hoi ontuma.
Kuja huku tumekuja mwaka wa uhamisho wa mbuga nani EF. Tukaja sisi tukaishi hapa. Alikuwa uhamisho wa kwenda Lindi, lakini kafika hapa ng'ombe wakawa wamesimamishwa kutembea. Basi sisi tukaomba uraia, tukapata uraia hapa nani Mkoela, kijiji cha Mkoela. Ndio tukaendelea kufuga mpaka leo tunafuga hapa. Tuna vijana kama 6 hivi, lakini kila kijana ana kitalo chake. Na ng'ombe tulionao hapa naonyesha kama ng'ombe wamefika kwenye 2000 wa Mzee Leleshi. Mimi nashukuru serikali ilivyopanga tupatia vitalo. Najua tulikuwa tunapata shida sana, sababu vitalo vinasaidia. Yaani ukiwa na nani walivyokuwa wanapanga wenyewe wataalamu, kama una watoto 6, wengine wanaenda kupata vitalo sehemu nyingine, sio lazima wapate hapa hapa. Mimi napenda kuwashukuru sana serikali ilivyofanya, ila na ninaomba iendelee kutusaidia kama maji. Tuna ukame sana wa maji.
Baada ya kujionea hali halisi ya baadhi ya wafugaji wa asili, wataalamu hawa wanakutana na wafugaji wa ng'ombe wa asili kutoka wilaya ya Tunduru ambao tayari serikali ya wilaya hiyo imewapimia maeneo kwa ajili ya makazi na malisho ya mifugo yao ili kuwapatia elimu ya ushirika na umuhimu wa wafugaji hao kuwa katika ushirika. Kabla ya kupatiwa elimu hiyo, baadhi ya wafugaji wa ng'ombe wa asili waliofika katika darasa hilo wakazungumzia umuhimu wa wao kupatiwa maeneo na namna wanavyoweza kunufaika zaidi endapo watapatiwa miongozo na serikali.
Tulifika hapa wilayani kwa sababu walianza kutuambia kwamba swala kama ile hapa nyinyi mnalionaje, la kwamba mpate vitaro kwa ajili ya kuishi. Kwamba vitaro ukipata kitaro, maanake kwa walivyotushawishi kwamba vitaro ukipata, maanake ukishakaa pale hamna mtu wa kukubuguzi kama umeshatimiza vile ambavyo walitaka wenyewe, kwamba hamna mtu yeyote atakayekusumbua. Ila sasa kwa upande mwingine, kwa jinsi tulivyoelekezwa ni kwamba sehemu hiyo ya kupewa vitaro, maanake unaweza wewe mwenyewe ukajichagulia kwamba sehemu hii inanifaa, sehemu hii hainifai. Lakini baadaye kwa walivyoanza mgao, sisi tukashtukia tu kwamba unaweza kukuta mtu hata kama ukisema kwamba hapa mimi sehemu hiyo sihitaji, lakini utaambiwa sasa kama hutahitaji hapo utapata sehemu gani nyingine, na sasa hivi vitaro vyenyewe vimeshaanza kupungua, wamechukua chukua watu. Na utaratibu ambavyo jinsi ulivyoanza hapa mjini, walitutaarifu kwamba inabidi tuanze system ya kugawa vitaro, na tukafika hapo tukaelekezwa utaratibu, tukatoa michango ya hela shilingi 300,000 kila mfugaji. Wengine walitoa 500,000 hadi milioni wengine, kama kulingana na kwamba unataka vitaro vingapi na mifugo wangapi. Kwa mfano wenye mifugo labda kuanzia 1,000 wanabidi watoe shilingi milioni 1.
Nilifika katika ile vijiji nikatoa maombi, nilipokelewa na vijiji. Nina miaka mingi kutoka nilikotoka mpaka leo na mwaka kama wa 12 niko pale. Nimepokelewa na tunaishi vizuri. Ulipokuja mlolongo wa kusema kwamba na nyie mpate maeneo, ndio walikuja serikali, waliangalia maeneo, waliyapima, bado hatujakabidhiwa tu yale maeneo kusema kwamba na nyie mtakaa hapa.
nitatumia kwa hiki.
Kitalu tunashukuru, lakini kitalu tunapewa, kitalu kinatusaidia wakati wa jifuku. Kwa kiangazi wakati watu wanavuna, kitalu kinaisha, kwa maana kitalu jingine jiko kukafu, inaungua majani kamebaki hamna, inakuwa hamna kabisa. Sikai ng'ombe zinaleta kutembea, kuzunguka, kuenda kwenye kijiji, kuelewana na watu, kuchungie.
Ukafika muda wa darasa la ushirika na umuhimu wa wafugaji wa ng'ombe wa asili katika wilaya ya Tunduru kuwa katika ushirika huo ili waweze kunufaika. Kiongozi wa timu hii ya wataalam kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Pius Mwambene, akatoa neno juu ya umuhimu wa wafugaji wa ng'ombe wa asili kuwa na ushirika.
Tuko hapa kwa leo kwanza kuhamasisha wafugaji kama wafugaji mlioko hapa, mliotoka kwenye vitalu mbalimbali, ili muweze kukubali kuanzisha ushirika, ushirika wa hiari, ushirika wa hiari wa kweli. Lakini pia kazi nyingine ni kuvitambua vikundi ambavyo vipo vya wafugaji ili tuweze kuvishauri na kuvihamasisha kuunda ushirika imara. Maana ya ushirika nadhani nimewaambia, mtaelezwa na mtoa mada ya ushirika. Lakini pia tuko hapa ni kuvitambua vyama vya ushirika kama vipo, vile ambavyo vinalegalega, wanaita vyama ambavyo vinalegalega vya ushirika, ili tuweze kuviamsha na viweze kusimama tena. Lakini pia ataeleza mtoa mada ya ushirika kwamba mkishakuwa na vyama imara vya ushirika vya msingi, basi muweze kuunganisha na kuunda chama kikuu cha ushirika. Atawaelekeza kulingana na vitabu mlivyo navyo kama mtastahili kuunda vyama vya msingi vya ushirika au chama kikuu cha ushirika. Utaratibu wote atawaelekeza. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika kuunda ushirika, tunaanza na elimu. Elimu ya maana ya ushirika ni nini, faida zake ni zipi, na utaratibu wa kuviunda ukoje. Lakini pili ni ule mchakato sasa wa kuanzisha chama kikuu, chama cha ushirika, chama cha msingi na chama kikuu cha ushirika. Mama atawaelekeza hapa. Lakini pia itabidi tumia mbinu nyingi za kuwashawishi ili sasa muelewe, muweze kukubali kuwa na chama cha ushirika wa wafugaji upande wa Tunduru kupitia vitalu mlivyopewa na wilaya ya Tunduru. Of course tumetumia ndio tumekuja na dasi hapa ili kusaidia kuhamasisha muelewe exactly dhana ya serikali ya kuwa na ushirika wa wafugaji upande wa Tunduru.
Malisho ni chakula kikuu cha mifugo na yamegawanyika katika makundi makuu mawili ambayo ni nyasi na mikunde. Lakini sisi wafugaji tunachokijua ni kitu kimoja tu, ni aina moja ya malisho ambayo tunaita nyasi, si ndio? Lakini niwaulize, unaweza ukala ugali bila kamchuzi kanyama? Jamani, unaweza kula ugali bila maziwa? Unaweza kula ugali bila maharage? Sasa kuna jamii hii mingine ya mikundekunde. Hii jamii ya mikundekunde ndiyo nyama. Na hii mikundekunde inapatikana ni kama marando yanayotambaa. Kwa wale wafugaji wengi mtaona kama ina majani mapana hivi kidogo, yanakuwa ya kijani, lakini yanakuwa kama vile marando. Sasa yale yakisimama, ukichanganya na hizo nyasi, ndio unapata chakula bora. Malisho haya yanatakiwa yawe na virutubisho. Kwa hiyo zao kuu mnatakiwa mchukulie mahindi kama mnavyolima. Nasikia wengi wenu hapa, wengine mnalima ufuta, mnalima mahindi, mnalima mpunga, na nyasi ni zao kama vile unavyolima mpunga au unavyolima mahindi.
Bi Miriam Mahui ni afisa ushirika kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Hapa akatumia muda wake kufafanua mambo mbalimbali juu ya ushirika, faida na taratibu mbalimbali ambazo ni lazima kufuatwa ili ushirika wa wafugaji hao wa ng'ombe wa asili uweze kutambulika rasmi na kuwa na tija.
Ng'ombe wako ulionao, kila mtu na alionao, tunaunganisha nguvu zetu kwa pamoja, tunatafuta soko kwa pamoja na kupata faida zingine. Kwa hiyo kwamba tu tunaunganisha nguvu. Kwa hiyo kuna msukumo wa kiuchumi ambao unatufanya tu tuingie katika huo ushirika.
Lakini pia kuna msukumo wa kijamii. Kijamii inaweza kuambatana kiuchumi pamoja na kijamii. Kwa mfano, nitoe mfano tu katika maisha yetu ya kila siku. Jamani, mabinti zetu tunaozesha au hatuozeshi humu? Lakini misiba si tunashirikiana? Tunashirikiana? Ule nao ni ushirika. Kwamba hata ukiwa kwenye vikundi, hata hapa mwezeshaji alipita amesema kwamba mpo katika kikundi. Kile nacho ni ushirika. Hatusemi kwamba kile sio ushirika. Ule nao ni ushirika, lakini dhamira yetu sisi kukutana leo hapa na kuelimishana ni kwamba tunataka tuwe katika ushirika ulio katika mfumo rasmi. Ile wote tunapokutana kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani, ule nao ni ushirika, lakini ule ushirika unakuwa sio ushirika ambao uko rasmi. Sasa hivi tunahitaji kutengeneza chombo ambacho ni ushirika ambao uko katika mfumo rasmi, lakini unaenda mbali, unakuwa unatusaidia katika swala letu la kiuchumi, tutoke katika umaskini. Kwa ndio dhana halisi ya chama cha ushirika, kwamba inawezekana watu wameunganika kuunda chama cha ushirika kwa dhamira mbili. Inawezekana swala la kwa msukumo wa kiuchumi, lakini katika msukumo wa kijamii. Lakini lengo kubwa ni iwe katika mfumo rasmi. Kwa maana ushirika ni una tafsiri mbili ambayo ni ushirika kama dhana na ushirika kama taasisi. Kama dhana ni kama hivi nilivyosema kwamba ushirika ni muunganiko wa watu ulioungana kwa pamoja kwa hiari yao kwa madhumuni ya kufanikisha mahitaji yao ya kuanzisha, kumiliki chombo chao kidemokrasia na kuchangia mtaji unaohitajika kwa usawa na kukubali kuyakabili matatizo na kupata manufaa kutokana na shughuli zake. Kwamba kama sisi wafugaji tumeamua kuunganisha nguvu zetu na kutengeneza chombo chetu cha ushirika. Kwamba hichi chombo lakini tunachokiunda lengo letu kubwa tu kitukwamue kiuchumi. Ndio tunasema kama mtu wa mada aliyepita hapa amesema kupitia chama cha ushirika mnaunganishwa na masoko mbalimbali. Kwamba tunakuwa tuna mifugo yetu. Hata mnunuzi hawezi kutulangua. Mnunuzi anaweza kanilangua nikiwa mimi peke yangu, lakini tukiunganika wafugaji wote kwa pamoja tukawa na sauti moja, sio rahisi huyu mtu akaweza kutulangua. Kwa ni ile kwamba tumeona kwamba tuunde huu ushirika kwamba ni kwa faida yetu sio wenyewe. Kwamba hata ng'ombe wetu bwana kuanzia saa hizi bei za kiasara hazitakuwepo tena, kwa sababu tunakuwa tuna sauti moja. Kila mtu anakuwa anauza mfugo wake kulingana na uhalisia wenyewe. Hamna mtu atakayeweza kupigwa. Ushirika kama taasisi tunasema, ushirika kama taasisi tunasema chama cha ushirika ni taasisi au chombo kinachoundwa ili kukidhi mahitaji ya mwanachama. Hata pale tutakapounda chama kile cha ushirika, tukae tukijua kwamba kipo pale kwa ajili ya kutuhudumia wanachama sisi ambao tumeamua kukiunda. Sio mtu mmoja kile kinamnufaisha, hapana. Ushirika ni kwa ajili yetu wote. Wale wote ambao tutakuwa tumeunganika kukiunda kile chombo, basi kile chama tukione manufaa yake na kituhudumie kila mmoja mmoja kwa usawa, hakipendelei mtu. Ndivyo chombo cha ushirika kilivyo.
Huu ndio wakati mwafaka ambao utatuunganisha wafugaji kupata huduma stahiki. Ni rahisi kumuita afisa mifugo kuja kuzungumza na ninyi au wawakilishi wenu au bodi yenu ya uongozi, na hatimaye ikaweza ujumbe kuwafikia wanachama wote au wafugaji wote kwa pamoja, kwa jinsi ambavyo tutakuwa tumejikusanya. Tuna mfano hai hapo kwetu Tunduru, tuna chama cha ushirika cha umwagiliaji ambacho kina makao yake makuu pale Bias na Kayaya. Chenyewe kina skimu za umwagiliaji ziko 9. Kwenye kila skimu kuna wanachama ambao ni wakulima wa zao la mpunga. Huko ndiko wanakopatikana wawakilishi kwenye mkutano mkuu, na wanafanya mkutano mkuu kwa ajili ya kujadiliana changamoto mbalimbali. Kwa na ninyi kama mna vitalu vyenu, ni rahisi kuunda ushirika kwa umoja huo ili tuweze kutatua changamoto ambazo tunazo katika ngazi zetu mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe tuchangamkie fursa hii, kwa sababu Waswahili wanasema dhahabu haiji mara moja. Nafasi ya dhahabu haiji mara mbili, inakuja mara moja. Kwa hiyo tuitumie vizuri ili tuweze kunufaika sisi na taifa pia liweze kunufaika.
Hii ni moja ya majukumu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhakikisha inatoa elimu kwa wadau wa sekta hizo mbili ili waweze kunufaika. Na wafugaji hawa wa ng'ombe wa asili kutoka wilaya Tunduru mkoani Ruvuma wanasema elimu waliopata imewafungulia mwanga mpya katika kuhakikisha mifugo inanufaisha kupitia ushirika.
Machache ambayo tuliyoyapata leo, naamini si wengine itakuwa tumeshayatambua na baadhi ya mambo mengine itakuwa bado. Kwa hiyo tumeyasikia kwamba yaani maana ya watu shirika inatakiwa waunde na watu kuanzia 20 kuendelea.
Kiingilio kama ni kiingilio, yani nataka kujiunga na chama hicho, kiingilio ndio utatoa. Mfano kama kwenye chama cha wafugaji kuna kiingilio ambacho unauziwa kadi ya chama, unalipa kiingilio, ndio utakuwa mwanachama halali. Sasa hisa mimi nafikiri kwamba ni kuwekeza sasa, kuwekeza yani kuendesha ile kazi sasa, ndio ilenga kwamba labda kwamba tufanye kazi gani kwenye chama chetu ya kiuchumi.
Ya kiuchumi. Ya kiuchumi.
Mwalimu aliyotoa juu ya malisho, ile ni kinga pekee ya kukufanya wewe usikiache kitalu ukaenda eneo jingine. Ni kuhakikisha unaandaa taratibu za malisho kupanda, lakini vile vile katika eneo lako basi weka hiyo mipaka ya kusema sasa ninashughulika, ng'ombe zangu watakula huku huku, nyasi zikue kwanza. Lakini vile vile zikikua huku unaweza kutengeneza malisho na maoteo ukapeleka eneo lile ambalo mlitunza. Kwa hiyo utajiona wewe unaweza kuishi kwenye kitalu hicho mpaka wewe unakufa na kitalu kinabaki. Na kazi ya serikali itakuwa sasa kuangalia hawa waliokaa kwenye kitalu hiki, ng'ombe inahitaji maji, ng'ombe inahitaji tiba na nini. Tutengeneze sasa tiba kupitia hii ushirika tunaounda. Kikao cha leo na lengo letu wenzetu kuja kusema ili muweze kupata huduma bora kwenye vitalu, tuwe na umoja ambao ni ushirika. Umoja ule wa niwaambie kidogo, ule umoja wa wafugaji mliouanzisha kipindi kile mlikuwa mnatafuta kinga ya pamoja ili muendelee kubaki hapa, ndio mkaanzisha umoja kama sehemu ya kinga. Ule haufanani na ushirika. Tunachosema anzisheni ushirika, sasa nyinyi tayari mnapata kibali cha vitalu, tayari nyinyi mmepata kinga ya kuishi Tunduru. Sasa mtafute kinga ya kiuchumi. Kinga ya kiuchumi ni kuanzisha ushirika wa ufugaji wa wafugaji. Kwa hiyo nina imani tutaitana tena kupitia viongozi wetu ili kuja kukaa sasa kuweka ratiba kwamba umoja huu au ushirika huu tunauanzishaje, lini, tufanye nini. Na katika taratibu ndio wamesema watatoa kwanza elimu, na wote hata hawa mazao wanapata elimu. Wakishapata elimu ndio pale unaposema kiingilio. Sisi tunataka tu ushirika huu kiingilio ni 20,000. Hicho ni kiingilio, hakirudi. Na kazi ya kiingilio ni kuendesha ofisi. Ila ukisema hisa, hisa ndio mtaji anzilishi wa shughuli zenu. Unaweza kuiweka hisa, mnataka kupanda malisho, panahitaji gharama, mnasema sisi 20 tuliokuwepo hapa, basi hisa hii tukopee benki tupate mbegu na nini, msitegemee kila kitu bure. Mnafanya, mkishafika basi mnajiendesha, mnalipa mkopo na hisa inaendelea pale. Mtu anaposema sasa mimi nimekoma, wanakurudishia hisa yako.
Bila shaka umefahamu namna serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi inavyohakikisha inaboresha sekta za mifugo na uvuvi kwa kuwashirikisha wadau na kuwatafutia mazingira mazuri ambayo itakuwa na tija kupitia shughuli zao za ufugaji na uvuvi. Kwa siku ya leo umejionea namna Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilivyokuja na mkakati wa kuhakikisha wafugaji wa ng'ombe wa asili kwa kuanzia katika wilaya Tunduru mkoani Ruvuma wanakuwa katika ushirika, ili serikali iweze kufahamu idadi ya ng'ombe walionao pamoja na ushirika wao, ili iweze kutoa mahitaji ya msingi kwa wafugaji yakiwemo majosho na kuwajengea mazingira mazuri ya ufugaji. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ufugaji bora kwa maendeleo.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi